Hapa ni Forodhani, hapa ndipo ambapo sarakasi zinazojulikana kama makachu zinafanyika, na niko na legend kabisa Jamal ambaye kikweli ni moja kati ya Watanzania Wazanzibari ambao wametangaza makachu na zimefikia dunia nzima.
Ndio, sasa
Ameweza kufanya kazi na mastaa mbalimbali duniani kupromoti ngoma zao na vitu kama hivyo. Na mimi nimekuja hapa leo, naona kama vile panazidi kuwa sehemu iliyochangamka sana. Kuna vijana wapya wameibuka. Bila shaka umeweza kuinspire kizazi hiki na wewe kuwa kama kaka yao ukitangaza hii sehemu. Unajisikiaje kuona kama utamaduni huu ukizidi kuwa mkubwa, Jamal?
najisikia vizuri. Ni furaha ya kila mtu kuona anafanya kitu then kinakuwa kinathaminiwa au wana appreciate mpaka watu wa nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri tunachokifanya, pia kutangaza nchi ni bonus kwa nchi yetu. Kwa hiyo yeah, kitu kama hicho.
Yeah. Kuna vijana wapya wengi wameibuka ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, lakini pia ambacho nimekigundua leo hapa, kina biashara inafanyika hapa, watu wanalipa, mtu ana birthday anataka shout outs. Hiyo ikoje na iko serious kiasi gani hapa?
Yeah. Hapa iko, unajua issue sometimes mimi nowadays nimekuwa na appreciate niko na mtu anavaa uchizi uchizi kwenye mitandao na kusema huyu ndo ana akili kuliko mimi naloangalia hii video, kwa sababu mwisho wa siku anaingiza income ambayo watu wanaona kama ni comedy au hamna chochote kinachofanyika, kwa sababu hata ule sehemu haiko yani maridadi. Kwa hiyo kupitia njia hiyo kumekuwa kuna watu wengi wameibuka nao pia wana followers wengi, watu wengi, na ukiacha na hiyo pia imekuwa ni side income au ni income kwa baadhi ya watu wengine. Wanakuwa wanaingiza kipato kuliko hata mtu alioajiriwa. Kwa mfano, anaweza akaja mzungu labda wamemfanyia birthday, bwana na nani Sky, labda happy birthday to you Zanzibar, we love you, wanaruka, then chochote unachotoa wanapokea. Sasa kuna wengine ni kama donation wanafanya, so for that reason hamna kiwango maalumu. Kwa sasa inakuwa kuna watu wana pay extra. Anaweza mtu akapewa dola 1,000, unakuta watu walioruka ni wanne. Sasa dola 1,000 ni milioni 2 na kitu hiyo. Kwa hiyo wanaingiza kwa siku. Alafu na ukikuta huyo sio mtu wa kwanza. Wanaanza mfano mtu wanaanza saa 6 hapa. Kwa saa 6 mpaka 12 unaweza mtu akaondoka na mshahara wa mtu wa miezi 4 ya kitu kama hicho. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwa vijana na kitu ambacho nilichokuwa napigania sana. So kimekuwa na mimi mwenyewe ninafurahi.
Yeah.
Yes.
Naona hata watalii wengi, raia wa kigeni wanakuja hapa na wanaenjoy kuona hapa.
Ndio.
Yaani ni kisehemu fulani hivi ambapo kuna utalii kabisa. Wakati mnaanza ilikuwa hivyo kweli?
Wakati tunaanza ilikuwa wanajua wale wageni ambao wamekuja Zanzibar kutembea. Nowadays wageni wanapajua Zanzibar kupitia hizi video, so wanakuja kwa sababu ya hii sehemu. Yaani sasa hivi watu wengi rafiki zangu wa nje nje huko akaenda sema kuza, unatoka wapi? Ah, mimi natoka Zanzibar. Ah, unawajua hawa? Yaani unaonyesha watu waruka ruka. Ah, mimi nawajua rafiki zangu nini? Ah, hii sehemu safi sana tunataka kuja. Yaani au jana tunakuja kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ni sehemu ambayo inajulikanika sana nje na wana appreciate na imeweza kuvutia wageni wengi sana, ndio maana sasa hivi kunakuwa kuna wageni wengi zaidi.
Yeah.
Yes, yeah.
Wewe unafanya nini sasa hivi? Unajua kadri unavyokwenda unazidi kuimprove.
Kabisa.
Unaifanya kwa staili gani? Na uko mara nyingi hapa siku hizi kama zamani?
Hapana, siku hizi siko mara nyingi kama zamani.
Kwa nini bwana? Ushakuwa mkubwa, legendary bwana wewe.
Hamna. Siku hizi bwana kuna kitu kimoja. Kumekuwa kuna watu wengi wanakuja hapa kiasi ambacho mimi binafsi si enjoy tena kudive. Kama bwana naenda zangu Forodhani kudive, si enjoy tena. Labda unaweza nakaa natunga idea, naweza Forodhani ku create video which inaweza kuchukua miezi 2 message hapa, au inaweza kuchukua miezi 3, au kwa mwezi naweza kaja mara moja na shoot 20 minutes naondoka. Yani watu wanakuwa ni wengi, wanapack. Unakuta kule watu wanafanya welcome to Zanzibar, hapa birthday, hapa wanaruka, yani ni vurugu, watu wengi sana, sehemu imekuwa ndogo.
Imekuwa vurugu kidogo. Yeah.
Yes, yeah.
Okay. Na mara ya mwisho project gani kubwa ya Makachu umeifanya? Zile ambazo huwa una promote nyimbo au nini?
Ah, okay. Project kubwa kwa sasa sijafanya wimbo kwa muda mrefu sana, ila project ambayo naweza labda nikaisema hii naloifanya sasa hivi.
Okay, yeah. Yeah.
Ya sasa hivi imekuwa na shoot hii, kuna content ya kampuni ya simu ambayo ipo na ni kubwa. Ni kubwa, ni kampuni ya wenyewe nafanya nao online direct ambao nao wameongea na ya hapa.
Kampuni gani itaje tu? Yeah.
Nitaje kampuni ya Xiaomi.
Xiaomi unafanya nao Wachina wale kutoka China kwenyewe.
Xiaomi ya Wachina wenyewe kabisa, kutoka China ya. Kwa hiyo kuna clip mbalimbali ikiwemo na hapa pia.
Wow.
Kuna moja ya skydiving nishafanya, nimeruka na ndege, nimekamata simu ile.
Okay.
Yaani ndio video inaanza namna namna hizo, kuna simu za dolphin na nini. Na hapa ipo moja tunapiga hatari sana hiyo. Ipo inakuja.
Oh yeah.
Anamalizia kushoot.
Ah, hiyo bado mpya. Kwa hiyo unaona unatumia muda mrefu sana sasa hivi kutengeneza hizo content, sio?
Bado mpya haijatoka.
Kwa sababu hutaki mchezo tena.
Kabisa. Sitaki mchezo, afu unajua na watu nao wanachoka.
Yeah.
Watu wanachoka haraka siku hizi. Huwezi kufanya kitu hicho hicho kila saa. Ya, kwa hiyo nakuja na mfumo tofauti na inataka akili nyingi ili uweze kupata hizo ideas. So inakuwa ngumu hata mie kwa ile consistency kuposti kila saa. Kwa unaweza kaposti leo napotea kidogo afu nakuja na posti kutokana na idea. Yes.
Kwa hiyo future yako ya kutengeneza content tutegemee kukiwa na mabadiliko makubwa sana.
Ya kabisa kabisa.
Yeah.
Ya, na kuna vitu vingi nataka nijaribu kwa sababu hata hii nayo nilikuwa najaribu. Mimi ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vingi, so nilijaribu jaribu hii katiki na sasa nafanya hii, lakini kuna vitu najaribu jaribu na nahisi watu wataviona hivyo vitu. Kama kuna hii moja labda ni crazy idea, nataka nitembee masaa 24, can you imagine? Yaani natembea mie masaa 24 silali.
Wapi?
Natoka hapa hapa sehemu hii tuliokuwepo mpaka shamba Nungwi ambao ni kilomita kama 61, then natoka tena huko narudi tena hapa. Kwa hiyo natoka hapa saa 12 nitafika kule asubuhi, asubuhi natoka tena kule na kuja huko, si stop, sifanyi chochote njiani.
Yeah.
Yaani mimi natembea tu mpaka nirudi hapa.
Okay.
Kwa hiyo katikati najua itakuwa kuna entertainment kwa sababu tutakuwa tuko live, kwa watu watakuja na join, huyu kaja na nini yake labda, huyu na ngoma na play, yani inakuwa kuna interaction na baina mimi na watu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nahisi
So hicho ni kitu ambacho tukisubiria kutoka kwako.
yes, soon ndio.
Okay. Oh yeah. Ai bana, huyo ndo Jamal bana. Yes Jamal. Bado unatumia hilo jina kwenye Instagram.
Natumia hilo hilo.
Yes Jamal, follow Instagram, amefanya maajabu makubwa sana, ameitangaza sana Zanzibar, ametangaza sana Tanzania. Na sasa hivi kizazi kingine kimekuja, kimepata inspiration kubwa sana kutoka kwake, na umeona kwamba haya makachu ni ajira kwa vijana wengi kabisa. Umeona hizo video, umeona watu wanavyoshuhudia na mambo kama hayo. Jamal, kila laheri.
Asante sana Brother Sky.
Napenda unachokifanya, very creative, naamini makubwa yanakuja, au sio?
Yes. Asante sana, nimefurahi kukuona Zanzibar kwa mara ya kwanza.
Ehe, takuja sana, au sio?
Karibu tena.
Shukran sana, na wewe bila shaka umeenjoy makachu kutoka Zanzibar.
Yeah. Sawa sawa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.